Bwana, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mtani TV. Leo tupo na Shabel Daniel. Shabel, mambo vipi?
Fresh.
Mambo yanaenda Bwana, tunarejea kwenye hatua za mtoano upande wa klabu bingwa na tunaenda kuangalia wapinzani wa klabu ya Yanga.
kama kawa.
Tunazungumzia Wiliete FC. Watu wanatamani kujua ni timu ya namna gani, lakini pia ina wachezaji ambao wamepita hapa Tanzania bara na mwalimu wao alikuwepo kwenye klabu ya Azam FC, namzungumzia Bruno Ferri. Watu wanatamani kufahamu ni timu ya namna gani, lakini upambanaji wao ndani ya uwanja na kina nani ambao ni wachezaji hatari ndani ya klabu ya Wiliete FC.
Wiliete FC ni timu ya daraja la kawaida nchini Angola na ni timu ambayo ni ya kizazi kipya, ni timu ambayo imepanda ligi kuu ya Angola Girabola mwaka 2019, lakini kadiri misimu inavyokwenda wamekuwa wakirise performance yao kwenye ligi na mpaka tunaona katika msimu huu wamepata nafasi ya kushiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika, CAF Champions League. Na tunafahamu ligi ya Angola Girabola ni moja kati ya ligi ambazo zina ushindani mkubwa sana. Kwa hiyo unapoiona timu ndogo ambayo imepanda ligi kuu mwaka 2019 ina rise mpaka kushika nafasi ya pili kwenye ligi yenye ushindani kama Angola, inakuonyesha kwamba wana kitu special, kwa sababu ligi ya Angola kuna timu nyingi sana ambazo zina ubora mkubwa sana na wamekuwa wakipishana. Ni kila msimu kuna majina mapya ya timu mpya kwenye mashindano ya CAF, aidha ni kombe la shirikisho ama klabu bingwa ya Afrika. Na ni timu moja tu ambayo mara nyingi huwa tunaiona katika misimu karibia yote ya mashindano ya CAF, Petro Atletico, lakini the rest utamkuta Sagrada, utamkuta CD Luanda, utamkuta mwaka jana alikuwepo Bravos, walikuwepo Sagrada Esperanca. Kwa hiyo wamekuwa wakichanganya changanya timu kwenye mashindano ya CAF ikionyesha kwamba Angola kuna timu zenye ushindani ambao wanaweza wakachallenge kwenye nafasi za juu, na hawa Wiliete ndio miongoni mwa hizo timu ambazo msimu huu zimepata nafasi ya kuwakilisha Angola katika mashindano ya klabu bingwa Afrika sambamba na Petro Atletico ambao walimaliza kama bingwa wa ligi ya Angola, na hawa Wiliete walimaliza nafasi ya pili wakiwa na pointi 60, pointi 8 nyuma ya Petro Atletico ambaye alichukua ubingwa wa ligi kuu ya Angola Girabola msimu uliopita 2024 2025.
Watu wanatamani kufahamu aina gani ya soka ambalo wamekuwa wakilicheza. Je, ni soka la ushindani, lakini pia namna ambavyo kocha wao Bruno Ferri anaenda kuiongoza hii timu mbele ya Yanga, anaweza akatoa ushindani?
Ya, tukianza na falsafa ya mpira wao, nafikiri sio wao tu, ni falsafa ya soka la Angola kiujumla. Mara nyingi wamekuwa wanacheza mpira wa kasi ambao wanatumia sana flanks za pembeni, na unavyoona timu kama Petro ama tulivyoona Bravos msimu uliopita kwenye kundi la Simba wanavyocheza, nao ndo wanavyocheza vile vile. Ni timu ambazo ziko more technical, tactical sana, kimbinu wako vizuri sana, lakini kiufundi pia wana wachezaji wa aina hiyo, kwa sababu Angola inazalisha sana wachezaji wenye uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Sitaki hata kuwataja majina ya wachezaji wao ambao tumewashuhudia kwenye klabu zao mbalimbali au timu ya taifa, wana wachezaji wengi, na hawa Wiliete wana hao wachezaji. Ukiangalia kwenye kikosi chao kuna wingback wao ambaye ana nywele nyingi hivi, nafikiri washabiki wa Yanga watamuona kesho, anaitwa Kamagati. Ni mmoja kati ya mawingback wazuri sana ambao wamekuwa wakisaidia timu kwenye kupush mashambulizi upande wa kulia, lakini wana mshambuliaji wao anaitwa Kaporo. Nafikiri wengi walimuona kwenye timu ya taifa ya Angola kwenye CHAN, alifunga magoli mawili, lakini ndo top scorer kwenye ligi ya Girabola msimu uliopita akifunga magoli zaidi ya 15. Kwa hiyo ni wana hao wachezaji umemtaja, kuna wachezaji pia wamepita NBC wapo kwenye timu yao, mtu kama Skud Makudubela yupo pale anaenda kuongeza uzoefu, kwa sababu ukimzungumzia Skud unamzungumzia mwana nusu fainali wa kombe la shirikisho akiwa na Marumo Gallants, nafikiri wengi wanakumbuka. Kwa hiyo kuna wachezaji wana mchanganyo wa uzoefu na wengine wana mchanganyo wa uwezo binafsi na ufundi walionao wa kuweza kutoa ushindani na kutoa ushindani kwa Yanga katika mchezo wa kesho wa kwanza wa hatua ya awali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika.
Umemzungumzia Kapora ambaye akiwa na timu ya taifa ya Angola alionekana kufanya vizuri. Kuna mchezo mmoja alitumia dakika 29 tu peke yake akiweka goli mbili kambani. Kwa safu ya ulinzi ya Yanga, kwa namna ambavyo ilivyo, tumezoea mabeki wakati wakicheza Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Lakini ukimwangalia Kapora ni moja ya mchezaji ambaye ana nguvu, lakini pia ni mzuri zaidi kwenye kuhold na ana uwezo mkubwa sana wa kushuti, wa kupiga mashuti kwenda kwenye lango la mpinzani. Yanga wafanye nini waweze kumzuia Kapora?
Nafikiri Kapora, nafikiri kwa wengi ambavyo wanamtazama wanavyomzungumzia huko Angola, ni mshambuliaji mwenye nguvu. Ni hatofautiani sana. Unajua washambuliaji wa Angola wanafanana fanana sana kimaumbo. Ukimwona Kapora ni the same utakavyomwona mtu kama Mabululu, ni the same utakavyomuona kama ule Joao Paciência.
Paciência, yeah.
Unaona hivyo, yani ni katika moldi hiyo. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana nguvu sana, lakini pia wana ufanisi zinapopatikana nafasi za kufunga. Kwa hiyo Ibrahim Bacca, kina Dickson Job wanapaswa kuwa naye makini sana, kwa sababu ni mchezaji ambaye ukisinzia kidogo unakuta mpira kambani na ukifanya vizuri, kwa mfano unaona mpaka yeye anakuwa top scorer katika timu ambayo sio ligi, sio bingwa wa ligi ya Angola. Hiyo inakuonyesha ni mchezaji wa aina gani, na pengine kama isingekuwa ni umri mkubwa tungekuwa tunamzungumzia mchezaji ambaye ameshapata move ya kutoka katika ligi ya Angola Girabola.
Timu ya Romain Folz, nazungumzia Yanga kwenye mchezo uliopita dhidi ya Simba walikuwa wanaonekana wako bora zaidi kucheza direct football. Yawezekana tukawaona pia kwenye mchezo wa kesho dhidi ya Wiliete wakiingia na mbinu ile ile.
Kila mchezo huu una mbinu zake, na kwa vile hawa Wiliete wapo nyumbani, japokuwa hao mechi zao kwa mfano kwenye ligi msimu uliopita walikuwa wanacheza katika mji wao nyumbani wa Benguela, na mara nyingi wamekuwa wakipata matokeo mazuri katika uwanja wa nyumbani wa Estadio de Ombaka, lakini this time wanakwenda kucheza katika mji mkuu wa Angola, Luanda, katika uwanja wa November 11. Ni uwanja ambao wao nao pia sio wenyeji sana wa uwanja huo, kwa hiyo hawachezei katika uwanja wao ambao wameuzoea. Kwa hiyo kiasi fulani kuna mazingira yanaweza kuwa tofauti na yale ambayo waliyazoea, kwa sababu endapo kama ingekuwa anacheza kwao kule Benguela, nafikiri mechi ingekuwa ni ngumu zaidi kwa Young Africans, kwa sababu ni uwanja ambao unaingiza mashabiki 35,000, lakini mara nyingi huwa unakuwa umejaa kwa sababu mashabiki wao wako very passionate na hii team, lakini hao mashabiki watakiwa wasafiri pia waende mpaka Rwanda, ni safari ndefu kidogo kwenda kuishangilia timu yao. Kwa hiyo ni uwanja mkubwa ambao unaingiza zaidi ya mashabiki 50,000. Kwa hiyo sidhani kama utakuwa ni full house na inaweza ikawa kidogo kama mazingira mazuri kwa Young Africans, lakini kwenye aina ya uchezaji ambao Romain Folz anatakiwa aingie nao kesho, ni nafikiri anapaswa kwenda na tahadhari zaidi, kwa sababu vilabu vya Angola ni vilabu ambavyo havijui kumheshimu mtu, na mara nyingi tumeona pia hata timu zao, timu nyingi ambazo zinakwenda kucheza na vilabu vya Angola kuanzia Petro kwenye mashindano ya kimataifa huwa vina struggle kupata matokeo pale, na hata unaweza ukaona Bravos ambaye hakumaliza kwenye nafasi zile za juu kwenye kundi lilikuwa na Simba na timu nyingine, alipata matokeo mazuri sana katika uwanja wake nyumbani, hakupoteza hata mchezo mmoja katika uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna nguvu kubwa ambayo hizi timu za Angola zinawekeza sana katika michezo ya nyumbani kulinganisha na michezo ya ugenini, na wao nafikiri wata make it hard kwa Young Africans kwamba hawawi comfortable kurudi katika mchezo wa pili wa marudiano, na wao waweze angalau kuja Dar es Salaam na matumaini ya kuokota chochote kitu. Kwa hiyo utakuwa ni mechi ngumu ambayo mwalimu wa Yanga nafikiri ataingia na tahadhari kubwa sana, na naamini inawezekana pia tukaendelea kushuhudia labda mfumo ule alioingia nao kipindi cha kwanza kwa mechi dhidi ya Yanga, kutumia viungo wengi wenye energy ya kukaba, ukianza pia katika mchezo huu wa kesho, kwa sababu ya kucheza kwa tahadhari, kuwasoma pia nao wanachezaji, then kipindi cha pili anaweza akaamua kuifungua mechi zaidi na kushuhudia wachezaji wake wazuri ambao ni wabunifu wakiingia na kujaribu kubadili taswira ya mchezo.
Unaiona Yanga ikipata matokeo ugenini?
Yes, kwa trend ya Young Africans sikumbuki kwenye hatua hizi za awali ni lini walipoteza mchezo wa mwisho wa kwenye mechi za kufuzu kwenye makundi. Ndio maana hata unakumbuka walipo kwenye misimu miwili yote, kuna msimu walienda Rwanda kule wakapata matokeo, kuna msimu mwaka jana walianzia Ethiopia kucheza na wale CBE wakapata matokeo. Mood ya timu hizo Young Africans wanazimudu. Kwa hiyo naamini Yanga wana quality, hata kama wasipopata matokeo mazuri ya ushindi kwenye mchezo wa kesho, bado naamini wanaweza wakaja Dar es Salaam na kuimaliza kazi.
Inawezekana tukamwona Andy Boyeli akipata nafasi ya kuanza.
Yes, probably inawezekana ikawa hivyo kwa sababu hawa wa Angola ni wako physical sana.
Ni watu ambao wana maumbo makubwa, wana nguvu nyingi. Kwa hiyo mwalimu anaweza kaamua kwenda na mshambuliaji mwenye ambaye anaendana nao, ambaye yuko physical kama Boyeli, tofauti na mtu kama Dube ambaye polite, anapenda kukimbia, hapendi kugongana, inaweza ikamwathiri kidogo. Kwa hiyo Boyeli ana nafasi ya kuanza kwenye mchezo huo wa kesho.